Leo ni sifa, hatuna kingine leo. Mapepo yanatoka kwa kusifu, magonjwa yanatoka kwa kusifu. Wewe ni sifa, wewe ni kumwimbia Bwana.
Yesu yuko hapa.
Hebu soma Zekaria 9 mstari wa anzia 8 na 9.
Yaratapasoko.
Nami nitapiga kambi yangu pande zote za nyumba yangu.
Anapiga, anasema nitapiga kambi yangu pande zote za nyumba yangu.
Yeah.
Sema nipigie kambi pande zote, pande zote, ili wapinge maadui zangu, maadui zangu.
Nipigie kambi pande zote, pande zote, niwapinge maadui zangu, maadui zangu.
Piga kambi pande zote, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwenye duka langu, kwenye biashara, kwenye ajira, kwenye pesa, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye ufahamu, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye kizazi, kwenye tumbo.
Pande zote,
Piga kambi, piga kambi, piga kambi, piga kambi, piga kambi kwenye uchumi wangu, piga kambi, ili wapinge maadui zangu wote, maadui zangu wote, maadui zangu wote. Piga kambi, wapinge maadui zangu, wapinge maadui zangu. Piga kambi, sema Bwana, kwenye pesa zangu, kwenye uchumi wangu, kwenye ajira yangu, kwenye biashara zangu, kwenye kazi yangu, kwenye viungo vyangu, kwenye kibali changu, kwenye nyota yangu, kwenye kinywa changu, piga kambi, piga kambi, wapinge maadui zangu wote. Haleluya! Kwani tusimshangilie? Kama umetoka mbinguni kufanya kuja kupiga kambi kwako, kwani simshangilie?
Kupiga utamshangilia?
Kwa nini? Kwanza gari linapiga kambi kwetu, nyumba ipo hapa, nyumba ipo hapa, pesa zipo hapa.
Hapana, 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 hapana.
Hata ungekuwa na pesa, pesa ipigi kambi. Yeye anapiga nini?
Amen,
Kambi. Ulipo yupo, ulipo yupo.
amen.
Kwa nini amepiga kambi pande zote? Awapinge maadui zako, awapinge nini?
Maadui zangu
Maadui zako. Unalala usingizi, unaota ndoto, yeye anawapiga maadui, anawapiga kambi. Haleluya, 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 haleluya. Anapanda bajaji, anapiga kambi, anapiga maadui zako. Anapanda gari, anapiga kambi, anapiga maadui zako. Haleluya, haleluya, haleluya. Anapiga kambi, wakija kifafa anawapiga, akija mauti anawapiga, wakija kupaka maji anawapiga, wakija kuua maduka anawapiga, wakija kuharibu pesa anawapiga, wakija kuharibu ndoa anawapiga, wakija kufunga mchumba anawapiga, wakija kuharibu nyumba anawapiga, wakija kuharibu nini anawapiga, wakija kuua kila kibali anawapiga. Sema Bwana, piga kambi, piga kambi, sema ee Bwana, piga kambi kwangu, wapinge maadui zangu, ili wapinge maadui zangu.
piga kambi,
Sema piga kambi. Watoto kuamka kwenye kazi, kwenye ajira, kwenye duka, Kenya, Tanzania, Morogoro, Pemba, apige kambi, awapinge maadui zako. Haleluya! Tunapiga kambi, anapiga kambi. Mwambie mwenzio apige kambi kwako, mwambie mwenzio apige kambi kwako.
apige kambi kwako, piga kambi kwako.
Akuletee pesa, mwambie apige kambi, akuonyeshe biashara, mwambie apige kambi, akuinue. Apige kambi, apige kambi, apige kambi.
Zangu.
Zangu.
Mwambie unaelewa. Soma mstari wa 9 ndio kiboko sasa.
Amen.
Kiboko wa 9.
Amen.
Kiboko wa 9.
Amen.
Huo ndio kiboko.
Amen.
Akipiga kambi, kinachofuata sisi ni mstari wa 9.
Amen.
Akipiga kambi, kinacho sisi ni kufurahi na kufanya na kushangilia.
Fuata. Amen. Lia.
Kwa nini amepiga kambi? Sasa wewe amepiga kambi, tuwaze nini? Si ni kushangilia tu, si ni kufurahi tu, si ni kumfurahia tu.
Amen. Amen.
Ni kufanyaje? Ni kumfurahia tu. Si amepiga kambi. Akipiga kambi mwenye chakula, chakula kipo. Akipiga kambi mwenye magari, magari yapo. Akipiga kambi mwenye maduka, maduka yapo. Akipiga kambi mwenye wanaume, wanaume wapo. Akipiga kambi mwenye watoto, watoto wapo. Akipiga kambi mwenye mimba, mimba zipo. Akipiga kambi mwenye utalii, utalii upo. Akipiga kambi mwenye fedha, fedha zipo. Akipiga kambi mwenye nyumba, nyumba zipo. Akipiga kambi mwenye magari, magari yapo. Anapiga kambi kwa. Sasa kama vyote vipo, sisi kazi yetu ni kumfurahia, kupiga kelele.
Kupiga kelele. Amen.
Kama vyote vipo, mimi na wewe kazi yetu ni kupiga kelele, ni kushangilia, ni kufurahi, ni kucheka.
Amen. Amen.
Hakuna kingine, hakuna kingine, hakuna kingine, hakuna kingine.
Amen. Amen. Amina.
Wanaolia ni wale ambao hajapiga kambi kwao.
Amen.
Haleluya. Haiwezekani rais wa nchi aseme nakuja kulala kwako afu kwako kuna njaa. Inawezekana?
Hapana.
Yaani rais wa nchi amekuja kulala alafu kwako kuna njaa.
Kwangu kuwe
Inawezekana?
hapo.
Inawezekana? Inawezekana? Rais wa nchi amekuja kulala kwako alafu kwako kuna njaa. Akija yeye anakuja na magari yake, anakuja na chakula, anakuja na mavazi, anakuja na nyumba, anakuja na usafi, anakuja na kila kitu chake.
Amen. Chake, yake, zake, wake.
Kwa wewe ni kushangilia tu.
Amen.
Tumejitesa bure, tumejitesa bure, tumetafuta bure, kumbe tunaye mwenye vyote, tunaye.
Bure.
Tunalia nini? Akiwepo yeye, sikiza kazi yetu.
Amen.
Akishafika yeye, kazi yetu hiyo. Sikiza,
Zekaria 9 mstari wa 9.
soma 9 Zekaria, Zekaria 9:9. Sikiza, ona kazi yako wewe na mimi. Kwa nini tusifanye? Kwa nini tusifanye? Wakati amekuja, amekuja, amefanyaje?
Amekuja.
Amekuja. Kwa nini tusifanye kazi yetu? Yeye kafanya kazi ya kupiga kambi, sisi kazi yetu tusifanye. Hebu sikiza kazi yako nyepesi tu, ni kuomba. Haleluya.
Amen.
Hebu soma.
Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda.
Furahi sana binti Sayuni, piga nini? Piga kelele nini? Kumbe sisi kazi yetu akifika akipiga kambi ni kufanyaje?
Ni kupiga kelele
Ni kufurahi na kufanyaje?
na kushangilia.
Ni kufurahi hadi kufanyaje? Soma 2:10. 2:10 soma. Hapa. 2:10.
Zekaria 2:10. Siku ya 24 ya mwezi wa kenda.
Zakaria 2 mstari wa 10. Moses.
Zekaria 2 mstari wa 10. Imba ufurahi, imba ufurahi,
Yes, rudia tena. Imba ufurahi,
e binti Sayuni, maana tazama ninakuja nami nitakaa kati yako, asema Bwana.
binti Sayuni. Kwa nini tuimbe tufurahi? Sasa kwa sababu amekuja yuko ndani yetu, tuimbe tufanyeje? Tuimbe, tufurahi, tushangilie, tupige kelele za shangwe, tupige kelele za kumsifu yeye, kwa sababu Unalia. Unalia nini sasa? Unalia nini sasa? Unalia nini sasa? Unalia nini sasa? Unalia nini sasa?
Yeah.
Unalia nini sasa?
Hakuna kulia.
Imba ufurahi. Imba ufurahi. Imba ufurahi. Imba ufurahi. Imba ufurahi. Upige kelele. Binti Sayuni, imba ufurahi. Upige kelele. Imba ufurahi, upige kelele. Binti Sayuni, imba ufurahi, upige kelele. Imba ufurahi. Imba ufurahi. Imba ufurahi, upige kelele. Rokoboseka sante telebo. Nimekwambia leo tumekuja kumfanyia ibada Bwana.
Amen.
Tunamfanyia ibada Tunamshangilia na kumsifu na kumtukuza hadi mji utaharuki.
Bwana.
Maana amekuja, amekaa katikati yetu.
Yetu.
Nikwambie, pesa haipo katikati yako, gari halipo katikati yako, nyumba haipo katikati yako, mume na mke hawapo katikati yako, watoto hawapo katikati yako, ajira haipo katikati yako, duka haipo katikati yako, yeye yupo katikati yako.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Mpige kelele. Yupo katikati yako. Tumaini yupo katikati yako. Mchumba hata ungempata hawezi kuwa katikati yako, hawezi kufanya kazi kwako, anatafuta wengine. Usihangaike naye, yeye yupo katikati yako, katikati yako, katikati yako, katikati yako, yupo katikati yako, yupo katikati yako, yupo katikati yako. Amefika, binti Sayuni akapiga kelele akasema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Amen.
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 Hosana mbinguni.
Amen.
Binti Sayuni alipofikiwa na Yesu akapiga nini? Akapiga kelele,
Amen.
akapiga kelele za shangwe. Mafarisayo wakatamki, wakachanganyikiwa, wakawakataza.
Amen.
Yesu akasema, hamjasoma, hamjasoma, imeandikwa kwa watoto wachanga sifa zitakamilika.
Amen.
Amen. Kwetu sisi ni wakamilisha sifa. Nataka tumpigie kelele. Wangapi wasema ndio? Wangapi wasema ndio? Nataka tumfurahie, nataka tumshangilie, nataka tumtukuze, nataka tumtukuze, nataka tumtukuze, nataka tumtukuze, nataka tumtukuze, nataka tumtukuze, tumsifie, tumuinue, maana amekuja. Tumsifie, tumuinue, anatuletea furaha,
Shamatiriri. Yesu, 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 Yesu. Rondobosha. Sifa kwa Bwana Yesu. Yesu. Tunamshangilia Bwana. Tunamshangilia Bwana Yesu. Tunamshangilia Yesu. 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 Ibada ya ajabu.
Pokea sifa. Sifa hizi za kwako Bwana Yesu. Asante Yesu. Hii ni saa ya Bwana.
Akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkataba.
Matendo 16:24.
Lakini ilipokuwa karibu usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia. Ghafla, sema walikuwa wakimwomba Mungu
Walikuwa wakimwomba Mungu
na kumwimbia nyimbo
na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
za kumsifu. Paulo na Sila wakiwa gerezani walikuwa wakimwomba Mungu
Wakiwa gerezani walikuwa wakimwomba Mungu na kumsifu.
na kumsifu. Nyimbo, sema nyimbo, kwa nyimbo za kumsifu.
Nyimbo, nyimbo kwa nyimbo za kumsifu.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Na wafungwa walikuwa wakiwasikiliza.
Sema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango vifungo vya wote vikalegezwa.
Amen.
Amen.
Nini kililegeza vifungo?
Walipokuwa
Nini kilifungua milango?
nyimbo na kumsifu, nyimbo na kumsifu.
Nini kilivunja vifungo? Nyimbo za kumsifu.
Amen.
Wakiwa wapi?
Gerezani, gerezani, gerezani.
Wakiwa wapi? Wakiwa wapi? Yaani watu wako kwenye utasa, vifungo vya utasa kwa kumsifu vile waachia.
Amen.
Watu wako kwenye maskini, vifungo vya maskini vile waachia kwa kumsifu.
Amen.
Watu wako kwenye kuharibika mimba, vifungo vinawaachia.
Ndio.
Watu wapo kesho wauawe, mauti inachomoka.
Yeah. Amen.
Watu wapo kumalizwa, wanaendelea mbele kwa kufanyaje?
Yeah. Kwa kumsifu.
Walimfanyia ibada ya kumsifu gerezani, sio wakiwa kwenye harusi, sio wakiwa wanakula mkate, sio wakiwa wanaendesha magari, sio wakiwa wanakaa kwenye nyumba nzuri, sio wakiwa wanachukua degree, wakiwa kwenye gereza, kwenye mateso, wamefungwa kamba, wamelala.
Amen. Amen. Ndio. Hapana. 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 Aha. Eh. Amen. Ndio.
Ulipokaribia usiku wa manane, wakaanza ibada ya kumwabudu, wakamfanyia ibada ya sifa, na wafungwa wengine wanasikiliza, na sisi tunamfanyia ibada ya sifa, na wafungwa wengine wamsikilize, watusikilize tukimfanyia ibada ya sifa.
Amen. Yeah. Ndio.
Kumsifu kwa sababu wanaendesha magari, wameolewa, wana watoto, wana nyumba, ni matajiri.
Hawakumsifu kwa sababu wanaendesha magari, wameolewa, wana watoto, wana nyumba.
Sema hapana, walikusifu kwa sababu uko ndani yao, umekuja ndani yao, umekuja ndani yao.
Hapana, walikusifu kwa sababu uko ndani yao, umekuja ndani yao, umekuja na mimi leo ibada ya sifa, nakusifu.
Sema na mimi nakufanyia ibada ya sifa, nitakusifu na wafungwa wengine walio mnadani watanisikia, walio sokoni watanisikia, walio njia panda watanisikia, walio popote pale watanisikia, maana nakufanyia ibada uliyekaa ndani yao.
Wafungwa walio mnadani watanisikia, walio sokoni watanisikia, walio njia panda watanisikia, popote pale watanisikia, uliyekaa ndani yangu.
Wafungwa wengine wasikie, sio sisi wenyewe. Wafungwa wengine wasikie. Tetemeko linakuja Mpemba, tetemeko linakuja Mpemba, tetemeko linakuja Mpemba. Vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, laana zinaachia, mikosi inaachia, umaskini unaachia, aibu zinaachia, uovu unaachia, dhambi inaachia. Tunakwenda kumsifu Jehova, tunakwenda kumsifu Jehova. Muziki uko wapi? Nani yuko wapi? Tunanyoka njia hii hapa na joto, tunakwenda kutokea mnadani, tunakuja kwa Kiromo, tunatokea na hapa, tunatangaza wafungwa walio kilabuni, Bwana tunamsifu.
Uwanjani.
Haleluya.
Yawe, hili ndo kanisa la kila bonde litajazwa Mpemba. Yawe.
Yawe, Yawe, usifiwe. Yawe, Yawe, usifiwe. Yawe, Yawe, ni mwema. Yawe, Yawe. Yawe. Hapa ni mnadani, soko la Nasele. Sifa za Bwana mpaka mnadani. Yawe mwema sana Bwana.
Alikuwa na umri kama nikikuangalia tu
Ndani ya soko la mnada wa Nasele mkoa wa Tunduma. Sifa kutoka kanisa. Huyo ni Bwana Yesu, ametenda maajabu, tumeona matendo yake, ametufungua, ametubariki, ametuinua, ametufungua, ametutendea, ametukamilisha, ametutengeneza.
Yesu kumekucha, kwa Yesu kumekucha. Sasa tunarudi kanisani. Amekuja na uzima, amekuja na afya yako, eh? Amekuja na hela na maduka. Yesu amekuja na kwetu mpaka munadani. Oh. Ndani ya soko la mnada wa Mpemba bado sifa za Yesu zinaendelea. Atasifiwa mpaka unakucha Yesu, kwa sababu matendo yake ni makuu mno. Tumeyaona matendo ya Bwana Yesu, yaani sio bure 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 kufanya kama hivi. Ameonekana wazi kwetu, tumemwona wazi mpaka kwenye biashara amekuja. Hey! Ushindwe wewe, amekuja mpaka mnadani. Yuaja na malipo, yuaja. Yuaja na malipo, yuaja na malipo, yuaja. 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 Yuaja na malipo. Hili ni kanisa la EAGT Mpemba na Sele, kila bonde litajazwa. Tupo tunamsifu Mungu. Tumetoka kanisani, tumefika mpaka mnadani, mpaka kwenye miji ya watu. Tunamsifu Bwana. Tumeyaona matendo ya kwake ni ya ajabu. Tumeona akitenda kwetu, akifungua, akiponya vipofu, akiponya viziwi, akiponya wenye magonjwa yote. Tumemuona, tunamsifu. Ponya mpaka vilabuni, anawaita wote. Yesu ni mzuri. Waletee Yesu, Yesu mwenye uzima, Yesu mwenye nguvu. Mambo kama haya hayajawahi kufanyika. Tumewaletea wazi, muone na nyinyi muonje, na ninyi muonje uweza wa Yesu. Yuko Yesu anaweza, yuko Yesu anayeponya, anayefungua. Tangaza kwa sababu tumemuona. Ikiwa tumekuja mpaka vilabuni, basi tumewaletea Yesu anayewapenda watu wote, aliyekuja kwa ajili ya ulimwengu.
Na huyo ni Bwana. Mwe.
Mungu ni mwema wapendwa. Amina, amina.
Zote hizi ni sifa kwa Bwana. Sifu Mungu wetu. Tunamsifu Mungu wetu. Tunamsifu Mungu tuliyemuona. Tunamtangaza Yesu, tumeona ukuu wake. Karibuni watu wote, kama hujaokoka uokoke sasa, kwa sababu Yesu huyu ni mzuri kuliko vitu vyote ulivyo navyo. Yesu ni mzuri kuliko pesa. Yesu ni mzuri. Mji mzima tunamsifu Bwana leo Jumapili.
Ni Bwana huyo.
Hapa ni stendi ya Mwakabwangas. Bado sifa zinaendelea. Sifa njema kwa Mungu wetu. Tunamsifu Mungu wetu. Wengine wanamuonea aibu Mungu wao, sisi Mungu wetu hatumuonei aibu.
Bwana wa kanisa letu. Bwana wa Ambokile.
EAGT Mpemba, kila bonde litajazwa.
Huyo ni Bwana. Haleluya. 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 Pongeza, pongeza, hongera, hongera, hongera. Hongera kwa ushindi. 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 Haleluya. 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 Kanisa. Mariam, haleluya. Mariam, sema haleluya.
Tumefika kanisani kwetu.
Hebu nenda kidogo. Nenda kwa lugha kidogo.
Lamo ribitima zibo
Mshukuru Yesu kwa kunena kwa lugha kidogo.
Rabo sima ya kamoto. Remo nita ya kora.